Namba 8 sasa.
Tutawalisha familia zao, sawa, ili Simba ikae vizuri. Umeshaelewa sijui?
Ndio.
Sasa wakubali matokeo kwamba Simba, wachezaji wa Simba, viongozi wa Simba, yani Simba yote, yani kwa ujumla tuwe wamoja kwenye hili.
Muwe wamoja kwenye hili. Sawa sawa. Sasa kuelekea kwenye Simba Day, kama hivyo nilivyoweza kukuambia, mna tamasha lenu na jezi zimetoka, japo watu wanawabeza wewe hivi na hivi. Unawaambia nini wana Simba wenu?
Maneno ya kila siku yapo, kila msimu maneno yao tunayapata. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasife moyo. Simba Day tarehe 8, mechi ishajulikana. Tunacheza na Polisi Kenya nafikiri kwenye mechi yetu ya Simba Day.
Japo hawajatangaza
Lakini ndio ipo hivyo. Kuna Alikiba wamesema ndio atakuwa msanii mwandamizi, si ndio? Kwa hiyo tamasha la Simba mimi kwa mashabiki sisi hatunaga wasiwasi. Huwa tunalitendea haki.
mnalitendea.
Huwa tunalitendea haki. Kuanzia mashabiki, kuanzia viongozi walivyojipanga uwanjani, utambulisho, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo kwa mnachoomba tu mashabiki wa Simba kwamba uwanja ule ni mdogo. Na unapolipia tiketi mapema na uwanjani ufike mapema.
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukalipia tiketi mapema na ule uwanja ni mdogo, ukafika uwanjani pale, uwanja ushajaa ukaambiwa kae nje. Sawa? Utaanza lawama. Kwa kama umeona umekata tiketi yako na unataka kufurahi na Simba Day yako, nenda uwanjani mapema.
Nenda uwanjani mapema.
Nenda uwanjani mapema.
Enjoy Simba Day.
Uenjoy.
Simba Day.
Mwanzo mpaka mwisho, yaani uendelee mapema.
Bwana, wewe ni mtu wa mpira, majirani zako wameshusha vyuma, na moja kati ya historia ambayo wameiandika ni kumleta mchezaji kwa kiwango kikubwa cha pesa ambacho watu hawajatarajia, lakini pia mabadiliko ya mifumo yao ya kuendesha, ambayo mifumo wanasema kwa asilimia kubwa wameiga kwenu, umeona, na wameupgrade ile mifumo, na sasa hivi wapo mbali, bajeti yao timu kama timu ukiachana na wadhamini ni sehemu kubwa sana ambayo wamewapita nyinyi. Ni kitu gani unabidi uongee hapo kwa Simba?
Kwanza nikukatishe. Mpaka sasa hivi au unaosema wapinzani wetu, hamna mchezaji hata mmoja ambaye amemnunua amevunja mkataba. Wachezaji wote ni wachezaji huru. Sawa? Yaani wachezaji wote, kuna yule mmoja ambaye mtangaza juzi katoka Morocco, timu imeshuka daraja, kwamba klabu imesema hatutaendelea nayo, ndio wamemchukua. Haya, wamemchukua huyu mstaafu ambaye kaja kuchukua mafao yake, ambaye kacheza miaka 16 ndani ya ile timu, ndio Mamelodi, kaja hapa msini mchezaji huru. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye ametoa hela yao Yanga kama kumchukua kumnunua.
Ndio.
Sawa, wengi wachezaji wao wengi ambao wamewapata wengi ni wachezaji wa bure, na ndo kawaida yao kuwatoa wachezaji ambao ni wachezaji wa bure. Simba sisi tumevunja mikataba ya wachezaji.
Ndio.
Sawa, yote kwa yote kwa maleta wachezaji wao. Mpira dakika 90 na wachezaji tutakuja kuona uwanjani. Yaani ile sasa wanapomsema ni sasa Ronaldo alivyotoka ligi ya Ulaya akaamua kwenda zake kwa ligi ya Ulaya, kuamua kwenda zake Uarabuni.
Juventus. Uarabuni, sawa sawa.
Kwenda kama vile kuitangaza ile ligi. Sawa? Yaani watu wengi wanamchukulia Shalulile kama ni mchezaji mkubwa. Si ndio?
Kubwa sana.
Profile yake ni kubwa. Kukiuhalisia ni sawa. Lakini uwezo wake sasa umeshashuka.
Na wanasema
Yaani kwa Shalulile ambayo sisi tulikuwa tunamjua kipindi kile ambao Yanga wamecheza naye wakasema sio mchezaji. Walikuwa hata kumgusa Beka hawawezi.
Hawezi.
Sasa hivi tayari mipango ya Mamelodi ishakufa na washamuona kwamba mchezaji huyu tayari kashakuwa expired. Unaona bana, wamemwacha. Ndio sisi tunaenda kuepuka kwa wachezaji kama wale pale. Kwa watu ambao hawajui mpira, ambao hawajui maana usajili, wataona kama ni jambo kubwa sana. Ndio maana hata media nyingi zinawapa airtime sana Yanga kwa sababu ya wamemchukua mchezaji mwenye profile kubwa, lakini je, wamemchukua kipindi gani?
Wanamuita goti.
Wamemchukua kipindi gani? Ni mchezaji ambaye tayari kashakuwa expired. Kwa hiyo mimi sishangai kwa sababu kwenye soka yapo.
Watu wanamwambia mzee, watu wanamwambia mzee anasema anaanza na dabi tarehe 12.
Yule kaja kaishwa maneno. Umeona tatizo kubwa la mpira wa Tanzania, tuna siasa nyingi sana. Kumbuka kipindi kile tumetoa sisi, tulitoa Manzoki.
Manzoki.
Ngungu boy huyu katuletea Manzoki, si ndio? Kwenye mkutano. Bei ya Manzoki tukaweza kumsajili kipindi kile.
Ilikuwa hatari.
Ilikuwa hatari, Simba alishindwa kumsajili. Sasa ndo kipindi hiki cha Cha Yanga Yanga na Shalulile.
Yanga Yanga anashauriwa. Ah. Lakini ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo ni kwa profile background yake kiangalia ni mchezaji mzuri na sio kutufunga sisi, anaweza kutufunga.
Au mpaka wafunge nyinyi ndio mtajua mzuri.
Sikatai, yule si mchezaji.
Ni mchezaji.
Yule ni mchezaji, yule ni mshambuliaji. Yule mshambuliaji kazi kufunga.
Ndio.
Umeona? Ataweza kupata nafasi akatufunga. Sikatai.
Ndio.
Lakini sio mchezaji mwenye ubora ule ambaye kwamba eti kwamba Simba tutakuwa tuna wasiwasi kwamba da kuna Shalulile hapa sasa tutakuwaje?
Ah, yaani nyinyi mnapinga ubora.
Kwa beki yetu si ya Simba ile pale. Sisi bado tunao kina Rushnaini, Tunao kina Tule ambao tumewachukua huko kwa Sauzi.
Ah, ndio.
Sawa bana. Tunao sasa hivi kina Kalexo tumewachukua kwa Sauzi. Ni mfuka toka kule, ni mfungaji bora. Mbona tuna wasiwasi? Kwa hiyo sisi kama Simba hatuna pressure na mchezaji yote ambaye anasajiliwa upande wa pili. Wao waje. La msingi tunachoomba sisi bodi ya ligi na TFF sheria 17 zifuatwe.
Ipo VAR sasa hivi, mfumo wa video.
Wamesema ipo, lakini kuna baadhi ya marefari watakataa hata ile.
Ipo. Ule mfumo wamesema unaanza kwa kocha kwanza.
Mwaka jana tumenyimwa goli la Selemani Mwalimu.
Ndio.
Afu baadaye TFF ya kusema goli liko halali.
Mbona hawajapa pointi? Ndio kitu ambacho mnataka.
Ndio mifumo mibovu kama ile pale. Kwa kama ni goli lio goli. Sawa bana, sio goli kwenye nje ya uwanja. Yaani goli uwanjani linakatiliwa afu nje ya uwanja tutasema goli. Ndio kitu ambacho kinachoumiza Simba.
Ndio.
Na mbaya zaidi ndani ya Simba humo ndio kuna watu ambao wanatuhujumu.
Bado nang'ang'ania pale pale.
Hapo ndani kuna watu wanatuhujumu. Kwa hiyo yote kwa yote TFF na bodi ya ligi wafate sheria 17 za mchezo.
Fuate sheria 17 za mchezo ili mpira upigwe kiaki.
Kwa haki. Yaani hata matokeo ya dakika 90 kwamba mimi natoka uwanjani, da.
Simba kapigwa 5 sawa.
Kweli Simba kapigwa 5 na sawa.
Au wewe kapigwa nini sawa.
Kwa sababu Simba sasa hivi ndani ya Simba ukiacha kwenye viongozi ndio kuna shida. Lakini kwa wachezaji naona kuna Simba ambayo tayari wachezaji ambao wana uchungu na Simba. Umeona? Naona ile makondo kando ya zamani yale ya game kuuzwa, baadhi ya wachezaji kuuza zile game kama inapotea kwa kipindi hiki.
Ndio.
Imebaki kwa viongozi.
Ah, bado viongozi.
Bado viongozi ambao tayari walikuwa na watu wao, walikuwa wanawatumia kwenye matokeo yao, sasa wametoka, sasa wanatafuta zile za nje ya uwanja. Kwa sababu ndani ya uwanja kwa wachezaji wanashindwa. Kutokana na wachezaji ambao Simba na kwenye sajili za Simba tunazozifanya, tunafanyaje? Tuache hizo propaganda.
Tuache hizo propaganda.
Afu tuache mpira uchezwe. Tuache uwanja uchezwe, utumike. Tuache dakika 90 za uwanjani.
Bwana Blaza Alberto, mimi sina kingine cha kuongeza, labda uongeze wewe.
Bila kuongeza sina, bila cha kuongeza kwangu mimi, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba wanajua nini tunataka kwa msimu wa 26 27. Umeona? Tushapotea sana. Ingawa unyonge mwaka jana kama uliweza kupotea. Sasa kwa sababu wanaona unyonge unataka kupotea, wanatuingiza tena chaka. Ili turudi kule kule, sisi kule haturudi.
Ah, no.
Wa Alberto mmemkataa Mangungu.
La msingi Simba nguvu moja ndio inatakiwa iwepo pale pale. Wewe tabia yako na Ngungu Boy anazingua. Unajua Ngungu Boy sangine kama anakuwa mimi binafsi simuelewi Ngungu Boy. Lakini yote kwa watu kwa sababu mambo yameshakaa sawa kwa kikao cha jana. Hebu acha tuache mambo yaende.
Lakini anazingua.
Anazingua. Mimi binafsi naona kama Ngungu anazingua.
Hamumtaki.
Sio kwamba si mimi na hii kila mwaka huwa naongea, huwa wananiuliza. Kila mwaka naliongea hili.
Anasema yeye ndo mwenye timu.
Yule kwanza atoke.
Lakini sio mwenye timu. Sio mwenyekiti wa klabu ambaye mmemchagua nyinyi wanachama kwa kura zenu.
Hamna mwenye timu Simba. Yaani watu waliomchagua yule pale yule walimchagua kwa unajua uchawa mbaya sana. Na kuna hata mafensa wakubwa kwa Simba walimchagua Mangungu.
Kwa hiyo kusema Mangungu kachaguliwa na machawa na sio wanachama wa Yanga.
Anakwambiaje? Yaani hili nitaliongea siku zote. Kuna baadhi ya machawa ambao sasa hivi wanajifanya ndio mafensa wa Simba.
Kwa hiyo Alberto unasema wataka useme kwamba Mangungu kachaguliwa na machawa na sio wanachama wa Simba?
Wengi walimchagua Mangungu, walimchagua kwa manufaa yao. Umeshaelewa? Sio kwenye zile. Ndio maana katikati hapo ulisikia kuna kadi feki za kutoka. Si ndio? Zile zilikuwa feki kwa ajili ya manufaa yao. Sasa watu wamestuka ule mchezo. Lakini yote kwa yote Simba kwa Simba viongozi, mimi naweza kuwa na mkubali Magori kwa sababu huwa anaongea kitu ambacho kinaonekana.
Kwa hiyo ukweli umejulikana.
Japo yeye ni mtu ambaye kawekwa pale na Mo. Lazima atetee upande wa tajiri. Lakini binafsi kuna vitu vingine anaongea in deep sana ambavyo sisi mashabiki wa Simba mtu ambaye mtu kama yule tunataka tuwe naye kwa karibu. Na Simba mpaka hivi tunasafa, mpaka unaona mpaka tunahangaika kipindi hiki. Kaondoka mtu mmoja. Wewe unamkumbuka Zakaria Pop?
Ujinga huu pale uongozini pale ulikuwa hamna. Haya mambo baada ya kuondoka ile mwamba ndio unaona mambo haya yanatokea.
Kwa ndio maana kina Mangungu wanajiamulia na
Umejitokeza sasa, kuna watu wamejitokeza kwa sababu waona namna gani?
lakini ndio mwenyekiti, ndio mwenye timu yake yule bwana.
Watu wana
Kwa sababu yule kachaguliwa na wana Simba wenyewe.
Magoli
Umesikia? Nikwambia kitu hivi, hamna kitu kisichokuwa na mwisho. Kila kitu kina wakati wake. Na itafika Mangungu wakati wake utaisha.
Kwa mnaomba Mangungu mwisho wake uishi ndani ya Simba.
Uchaguzi utafika. Yes, langania uchaguzi.
Mnataka mumtoe.
Uchaguzi utafika, atatoka tu.
Atatoka.
Atatoka tu.
Magoli anakuambia yeye ni Simba kuliko Mangungu.
Atatoka tu. Kwa hiyo Simba kama Simba tutabaki na Simba yetu, na tutabakia na furaha yetu.
Shukrani sana brother.
Pamoja sana.
Nataka nishangae umalize dakika zote.